Qalbi yahinu ila Muhammad,
Milango haipo, na kwa kuwa
Allah ma zala min wujudihi mutayyam,
na pia tunasema
shauqul muhibbi ila Muhammad,
kidogo katika milango ya
afnahu thumma bihi tahayyam. Enam hayya bina katika ittifaqu Quraishi ala qatli rasuli sallallahu alayhi wasallam, ittifaqu Quraish ala qatli rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na miondoko ni Asara khulasa ya Nurul Yaqin. Mwishoni mwa kitabu hichi ni makubaliano ya Makuraishi, ukurasa wa 49, ala qatli rasuli, juu ya kumua bwana mtume. Wamekaa pahala wakakubaliana, huyu kilichobaki ni kuuliwa. Mabwana mnasemaje? Ndio, ndio. Sasa lama raati Quraishu anna rasula sallallahu alayhi wasallam, Makuraishi walipoona kwamba bwana mtume sara sawa, lahu ashabun wa ansarun, amegeuka kwake yeye masahaba na wale manaswara sawa, waliomnusuru bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swara lahu ashab, masahaba wamegeuka kwake na ansaru wamegeuka, wanafanya nini? Sawa, yudafiuna anhu, sawa wanamlinda na wanamkingia kifua kweli kweli. Alafu wayanshuruna dawatahu, na kisha wanatawanya ulinganio wake, wanauchukua ulinganio wa bwana mtume kisha wanautawanya watu wengine uwafike ulinganio wake bwana mtume Muhammad. Samamu walikubaliana sawa, ala katlihi, juu ya kumuua bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza hii swala fardhi.
Watafaqu ala an yakhudhu, na kisha wakakubaliana yeyote atakaye mchukua bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, min kulli qabilatin shaba, kwa ajili ya bwana mtume apatikane kijana.
Jawabu,
Wattafaqu ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shaban,
tumesema hapa hii sala inaitwa
wakakubaliana juu ya kila kabila wamchukue kijana. Wayajtamiu amama darihi, kisha wajikusanye mbele ya nyumba ya bwana mtume Muhammad.
isipokuwa katika hali moja, kuwa
Kijana yeyote, kila kabila ajitokeze. Makabila tuko wengi, Makuraishi sawa, basi kila kabila, ili isionekane
basi akaingia msikitini
hii njama wameipanga watu baadhi.
akamkuta
Hapana, tukubaliane kila kabila apatikane kijana ambaye ana nguvu za kutosha, tukaizengere nyumba ya bwana mtume Muhammad, sitoke na akitoka shingo.
kisha akaunganisha alfajiri. Kwa hivyo huyu atasali atalipa ile,
Sikiliza kazi.
sababu hakuweza kuswali
Amama dari, mbele ya nyumba yake bwana mtume Muhammad.
ile fardhi inaswaliwa.
Sasa ikiwa fa idha kharaja dharabuhu, sawa
Imamu ikiwa kaingia msikitini kamkuta imamu kishafunga sala
sarna tarajulin wahidin,
kwanza fardhi
akitoka wampige sawa, pigo la mtu mmoja.
jirani na kila
Ndio sarna tarajulin wahidin, pigo la mtu mmoja, kwa maana ya kwamba wote kama ni mkuki waurushe, si abaki mmoja huko nyuma ategezee muo wengine waje waseme sisi hatukushiriki kifo.
mustakbali. Kufika akalipa baada ya kwanza
La, angalia akili zao mabwana.
subhana al-malik al-quddus,
Fa idha kharaja dharabu, akishatoka tu bwana mtume basi kila mmoja mzee rusha rusha, wa sarna tarajulin wahidi, kifo cha mtu anayepigwa sawa na mjumuiko wa watu wengi.
Ndio ulikuta wewe katika sala ya dhuha
Liyatafaraka damuhu, ili damu yake bwana mtume, nani kamua nani kamua, fil qabailin, ipate kutawanyika kwenye makabila wengi. Sasa sijulikane kabila gani limemuua, kabila gani limeua, nani kamua. La, watu wengi walimpiga, kwa hiyo haikujulikana nani.
warhamni tawwab rahim.
Ndicho alichokifikiria wao. Fala yaqdiru aqaribuhu, Sawa, ala muharabati alarabi kullihim, wale wa karibu zake bwana mtume, ndugu zake, jamaa zake, ashira na nini, wasiweze tena juu ya kupigana na Waarabu wote, kwa sababu sishajulikana kwamba huyu mtume kauliwa, sawa, na Waarabu karibia wote, kwa sababu walikubaliana kila kabila, sawa, ehe, yakhudhu min kulli kabilatin shab walakin Allah a'lama an-nabiy, bwana mtume alimjuza bwana mtume hilo alilokubaliana Makuraishi, sawa, mimma intafaqat alayhi Quraishun, katika yale maamuzi ambayo walikubaliana Makuraishi kwa bwana mtume. Wa amarahu bilhijra ila almadina, ghafla bwana mtume akaambiwa na Mwenyezi Mungu, sasa imefika wakati toka hapa, watakuwa sawa, haraka mno, alichomoka. Akamwamrisha atoke zake, atoke Maka aende zake mji wa Madina. Sasa tutakuja kuondoka na hijratu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kuhama kwake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye na sahaba wake Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda.
Sasa kama mtoto na alimuinua na akaswali pointi tatu kazipata.
Sahabiyun jalil. Naam.